Kistuma Eladi na hii ni Moz Public TV, na leo tuko sehemu moja hivi location ambako tumekutana na dada yetu, tukwenda kupiga naye story tu kuhusiana na hichi ambacho kinaendelea hapa. Dada,
Poa. Fresh.
watu wanataka kufahamu labda kwa majina.
Mimi kwa majina naitwa Mariamu Amanya.
Wewe ni na ambacho kwenye sanaa.
Mimi kitu kinachonikera sana kwenye upande wa sanaa ni pale unapomuona msanii mwenzako amekosea, si unamuongelea kwenye media, mfuate private ili upate kumuelekeza, upate kumshauri ili mambo yawe vizuri. Sio unamdhalilisha mwenzako kwenye media, inakuwa haipendezi.
Hivi tokea uanze nani ashawahi kukushauri labda kuhusiana na kazi zako, labda umekosea ama hapa umepunguza kidogo, hapa umezidisha?
Mimi toka nianze kazi sana sana watu wanaonishauri ni wale ma director pamoja na mashuta na wale watu ambao tupo nao location. Na vile vile kazi ikifika nyumbani, vile vile hata familia yangu ananiambia hapa ungefanya kitu fulani na hapo ungeua sana. Vile vile na mashabiki pamoja na marafiki.
Hivi labda nyumbani wakikuona unacheza zile sini nini, labda za we ni mchumba wa mtu, labda kuna mambo kama fulani hivi, kama mko kwenye mahusiano, wanachukuliaje labda nyumbani?
Nyumbani hawajaji sana kwa sababu wanajua tunachokifanya sisi ni mambo yaliyotokea kwenye dunia na yanazidi kutokea kwenye jamii iliyotuzunguka. Kwa hiyo ni tunavyofanya sisi ni kuwapa tu watu kwamba kitu hichi fulani kikitokea msiamaki sana au msione kama ni kitu cha ajabu sana kwamba ndo kimeanza leo. Ni kitu ambacho kilikuwepo toka enzi na enzi, toka vizazi na vizazi. Kwa hiyo maana wanazidi tu kuniambia kweli fanya hivyo kwa sababu wengine wanaelimika kupitia hichi tunachokifanya sisi. Ndio.
Na safari yako labda ya kuingia kwenye sanaa ilikaje kaje mpaka ukaja kujikuta unapenda labda kuigiza na vitu kama hivyo?
Kwanza mimi nilikuwa napenda hii kazi, lakini nilikosa tu ule mtu wa kunipushi. Unaweza kuwa unakipenda kitu lakini ukakosa ule mtu wa kukupeleka mahali ili kile kitu chako unachokipenda kionekane. Ila mtu aliyeniingiza mimi kwenye sanaa ni mkaka mmoja anaitwa Picheni. Huyo ndio alikuwa mtu wa mara kwanza kuniingiza kwenye sanaa. Ina maana ilikuwa kama kimasiala masiala, lakini performance nilivyo perform akina staff wa mwigizaji na director nanili Donat pamoja na Hashimu na Alex waka wamenisupport kwamba kitu ulichokifanya ndugu yangu ni kizuri. Kwa hiyo kiendelea utakuwa mtu mkubwa sana. Japokuwa niliyapuuza maneno yao, lakini nilipokaa chini nikafikiria, tukaenda zoezini, wakaniambia mbona umeperform tu vizuri. Ndipo safari yangu ya sanaa ilikuanzia. Ndio.
Ulivyorudi sasa, walivyoona ile movie yako ya kwanza, labda upande wa nyumbani walisema nini?
Movie yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa kwa jina la Sara. Sara pale nilicheza kama mtu ambaye amechukuliwa mchumba na nilikuwa mcharuko na nilicharuka kweli. Yaani nafasi yangu nilitendea haki. Nyumbani kila mtu akaniambia ehe, hizi ndo zinakufanana wewe. Si unajua tena sisi watu kwa wakawa wamenisupport. Movie ya pili tukaja tukacheza Msongani na Stafa. Movie ya tatu tukaja tukacheza Kauli na kina Hashimu. Na penyewe vile vile niliua, na maana kila mtu alisifu cast na sine nilizozipewa nimeendana, na maana kiasi kwamba nimecheza utafikiri kama kile kitu kweli mimi nakifanya, kumbe ni njia mojawapo ya kuelimisha watu.
Ni kitu gani labda kinakukera wewe kwa watu ambao wanaigiza vitu ambavyo sio vya kuelimisha kwa hapa nyumbani?
Inakuwa hai make sense na ileti maadili. Inatakiwa tuende na maadili yetu sisi kama sisi. Inatakiwa ni tufanye kitu kile ambacho kitakuja kiwe, yani kiishi ndani ya watu vizazi na vizazi, vizazi na vizazi. Mfano kama kazi alizozifanya Kanumba, hadi mpaka sasa marehemu Kanumba hayupo, aishafariki. Lakini bado kazi zake ukiziona bado naendelea kufanyaje kuzikubali kwa sababu halizitendea haki na bado zinazidi kuelimisha watu. Kwa sasa tusifanye vitu ambavyo vinavunja maadili. Kitu ambacho unaweza kashindwa kuangalia tena watoto na wazazi na marafiki, yani watu wenye busara waweza kaangalia hicho kitu. Bali tufanye vitu vya mila zetu ambazo ni tamaduni zetu. Kwa hiyo ndio itakuwa vizuri zaidi. Hey.
Moja kati ya waigizaji wa kiume ambao labda unafikiria nikimaliza hapa labda au nikipata nafasi ya kufanya naye movie labda nitaua kama kawaida yangu.
Yeah, wapo wasanii wa kiume ambao naweza nikataka kufanya nao kazi, yani kiasi kwamba nikifanya nao kazi nahisi kazi yangu itaiti sana. Kama vile yupo Roy Khan almaarufu Hashim, yupo 26, ukitaka muite Alex, yupo Side Mnyamwezi, yupo Stafa, Wapo wengi, yupo msanii mwenzetu anaitwa Adi, yupo Teven King. Yaani au kiasi kwamba yani nikipewa hata cast nao nahisi kwamba ile cast imefanana na mimi, na maana pale lazima ni perform inavyotakiwa. Hey.
Turudi hapa labda kwa Teven King, ni kipi ambacho labda unaweza kumshauri abaki kwenye muziki ama ajikite kwenye movie labda kitu kama hicho?
Mimi kwa Teven King sina cha kumshauri kwa sababu kwenye mziki anapiga, anaua. Kwenye movie anaua, na maana yeye kote kote yupo. Na maana siwezi kumshauri kuwa abezi upande mmoja wakati kote kote anaua. Na maana yeye apambane tu kote kote. Kwenye mziki apige, kwenye movie apige. Hey.
Ni kipi labda ambacho ushawahi kukifanya location na staff labda kikakukera?
Hapana, mimi Stafa je ni kera ya location kwa sababu mimi na Stafa ni vivuruge. Ukinikuta location tukiwa mimi na Stafa unaweza ukahisi labda akili zetu wote hazina akili sawa. Na kitu kingine mimi sije kugombana na mtu location. Huwa naishi na mtu peace. Ina maana sije kukoseana na mtu kwa aina yote location. Ina maana natakaga mtu peace peace. Maana pale location hatujaja kwa ugomvi, hatujaja kugombana, bali pale location tumekuja kuelimishana. Mimi tabia yako nzuri niichukue, na wewe ya kwangu nzuri uichukue. Kwani sasa tukwazane? Na kati pale location tunakaa kwa masaa masaa mengi, tupo na familia zetu. Kwa ni hivyo. Hey.
Na location pale kunakuwa na vurugo nyingi wakati wa kula labda vyakula nini, kuna ambao awali vyakula wengine wanakula hivi na nini, labda hii kwa upande wako labda haijawahi kuleta changamoto?
Hapana, haijaleta changamoto kwa sababu hata katika maisha halisia tu ya manyumbani kwetu kuna ambao wali ugali wa muogo, wanakula ugali wa mahindi. Kuna mtu mwingine anakuambia mimi nikila ugali wa mahindi hauendani na tumbo langu. Kwa sasa hiyo haiwezi kunisumbua. Mimi nachohitaji kile nachokitumia mimi kipatikane kwa wakati na yule kipatikane kwa wakati. Huwezi kumforce mtu kula nyama na wakati ana allergy na nyama. Utakuwa kama una upungufu wa akili.
Na labda sasa imetokea wewe kitu ambacho labda hulagi ndo kimepatikana sana kwa wingi labda location, unafanya nini labda?
Kitu ambacho situmii ndo kinapatikana sana kwa wingi. Inabidi yule muandaaji aniandalie tu mazingira. Bwana, kulingana na hali 1 2 3. Cha kwako nachokitumiaga wewe kimepatikana kidogo, lakini kulingana na hali iliyopo, cha hawa wanaotumia hichi ndo kimepatikana kwa wingi.
Naam, na labda ni kipi ambacho labda unaongelea kutokana na kile ambacho Zuu alimuongelea Edwin kwamba anachokifanya hakionekani? Hii ni
Mimi sidhani kama hapo kuna ukweli wote kati ya Zuu na Edwin. Zuu anachotakiwa kujua ni kwamba Zuu ni mwigizaji na si msanii wa music. Edwin anahusika na mambo ya music. Kwa nini sasa mwingilie mwenzake? Edwin ni msanii mzuri na anafanya vizuri kwenye sekta yake. Huyu naye Zuu naye afanye vizuri kwenye sekta yake. Bifu za nini? Kuna mtu anakutana na location, collab zinatokea. Kwa sasa ndo mtu shamchafua mtandaoni kweli. Itakuweje? Zuu asimame nafasi yake, kwa sababu ukimuuliza mtu mwingine anaweza akakwambia Zuu si mwigizaji mzuri kwa anavyoona yeye. Ukimuuliza mtu anakuambia Edwin ni msanii mzuri kwa anavyoona yeye. Kwa hiyo mimi sione sababu ya kuendeleza hilo bifu kwamba Edwin hajui kuimba, hajui nini, wamwache. Kila mtu na nyota yake. Kama mwenzake nyota yake imeng'aa kimziki, basi. Kama Zuu anaona kisana sana huku kimuvi haavumi, aende mwenyewe apige collab, aruke ruke tu kama Masai, tutapokea ngoma yake. Sio aseme kama mwenzake hajui kitu. Hiyo inakuwa make sense na wote isitoshe wote ni wa kike. Bifu za nini? Haina maana ya bifu. Kila mtu haitambulisha kazi yake. Kila mtu akitambulisha kipaji chake. Mimi Malonda namkubali, dada yule anaimba vizuri na yuko vizuri na ana muonekano wa kisanii na yupo vizuri. Mimi ni shabiki yake namba 1.
Labda kwa upande wa movie, maana tunazoea Edwin anafanya movie, anafanya na muziki, hata Zuna yeye anafanya hivyo hivyo, anafanya muziki na anafanya movie. Yupi labda unaweza kumpa namba moja kati ya hao wawili kwa hivi vitu vyote ambavyo wanavifanya?
Mimi wote wawili lazima nimpe kila mtu namba 1. Zuu nitampa namba 1, Edwin nitampa namba 1 kwa sababu mimi kuna movie ambayo nishawahi kushiriki na Edwin. Hiyo movie tulikuwepo Edwin, Zuu na mimi, wote watatu tulikutana pale tukapiga kazi. Na maana kila mtu aliperform vizuri kwa nafasi yake. Kwa sasa Zuu naye kuna sehemu ambako tulikutana naye tena kimuziki kwenye wimbo wa Wanyago. Unaona? Tukakutana pale, yeye alikuwa kama bibi harusi, mimi ndio nilikuwa kama mshenga, yani msindikizaji yule. Na tuiperform vizuri. Na maana mimi na Zuu tunakutana sana location nyingi na tunapiga kazi vizuri. Na maana kila mtu anaperform vizuri kwa nafasi yake. Hey.
Wanasema hata akiwa wawili lazima kuwe na mmoja kati ya wale ambao wamegombania, lazima kuwe namba moja. Hivi kati ya wawili we yupi unampa namba moja? Mtaje mmoja kati ya wale wawili ambao unamkubali sana.
I say bro, asikwambie mtu Edwin yupo vizuri.
Edouine yupo vizuri. Edouine huwezi kumlinganisha na Zuu. Yaani hata uchanje udongo utoe damu. Yaani ni vitu viwili tofauti kabisa. Yaani kimuonekano. Yaani nikimaanisha kimuonekano maana hivyo.
Maumbile.
Kimaumbile, kimavazi, kimuonekano, kwa sababu Edouine kwenye kamera anakaa vizuri, anatoka na maana sura yake inakubaliana na kamera. Lakini tofauti na Zuu, Zuu na maana hadi editing ziwe nyingi, lakini Edouine ukimweka pale, yani sura yake yenyewe kabisa inajieleza. Mimi sioni maana ya wao kuendelana kuchafuana. Kila mtu abaki nafasi yake. Kwa hiyo ndio hivyo.
Kipi ambacho kilikufurahisha labda hapa location?
Mimi kilichonifurahisha pale location ndio kwa sababu wote tulionao location wote ni wanangu, wote tunasikilizana, wote tunaongea lugha moja na wote tunataniana, amani amani ipo.
Neno moja tu labda kwa mashabiki zako ambao wanaendelea kukufuatilia labda kupitia Moz Public TV.
Mimi neno moja kwa mashabiki zangu ni kwamba tu kidogo nitakuja na kitu tofauti. Maana amezoea sana kuniona nikipiga movie za Kiswahili. Sasa hivi nimeamua kurudi nyumbani. Yaani nimeamua kurudi nyumbani na maana movie tunazozifanya sasa hivi ni movie za kiasili za Kiruga. Kwa sasa wanipokee, yani wale waliozoea Kiswahili sana, sasa hivi wajikute nimekuja na kitu mpya, na maana nimebadilisha kitu. Maana mkulima hachagui jembe. Ikija Kiswahili napiga, ikija Kibembe napiga. Kwa hiyo kazi ninazozifanya sasa hizi ni za Kiruga, ni za asili yetu. Tunawakilisha kikwetu kwetu. Mila na desturi ni zetu. Kwa hiyo naomba wawe tayari kupokea hicho kitu.
Okay, niseme tu asante kwa muda wako. Ulikuwa nami Isaac Sumailadi na hii ni Moz Public TV. Asante. Asante.